Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Kila sifa njema anastahiki kusifiwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye Mwenyezi Mungu ambaye kakiumba kila kinachoonekana na kisichoonekana, na kila kitu kimejaa sifa zake. Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha sisi kukutana tena ili kujifunza masomo yetu. Basi leo nataka kuwafundisha kitu kimoja ili uweze kujua mtu wako ana tatizo gani inamsumbua, ni tatizo la kulogwa, tatizo la nini. Basi nitakuelezea dalili zake ili ujue mgonjwa wako ana shida gani. Dalili za mtu mwenye majini au mizimu. Kuna njia ya kujitambua kama una majini au mizimu. Kwa njia hizi unaweza ukajua kwamba mtu wako ana majini au mizimu. Basi nisikilize vizuri, tega masikio. Kitu cha kwanza, mgonjwa kuhisi kizunguzungu kila wakati, au vitu kutembea tumboni, au vitu kucheza mwilini, au kichwa kuuma mara kwa mara, pia kuhisi mtu anatembea nyuma yake, pia kupiga miayo sana, pia macho kukosa aibu, pia hasira mara kwa mara, pia kupoteza kumbukumbu, ugomvi mara kwa mara, wanandoa, ina maana kwamba wewe na mume wako kwa mnagombana kila wakati, hamuelewani. Maradhi ya kubadilika badilika, ina maana kwamba unaweza ukaambiwa una kisukari, kesho typhoid, ameiba, magonjwa mbalimbali yakawa yanabadilika badilika bila kujua ni sababu gani. Pia kuhisi baridi mara kwa mara, unaweza ukakaa sehemu ukahisi baridi baridi kila wakati. Pia masikio kupiga kelele, unaweza ukakaa ukawa unasikia masikio yanapiga kelele, au kama kuna kitu kinapiga kelele kwenye masikio yako, pia hiyo ni dalili ya mtu mwenye majini. Pia kuhisi vitu vinaongea masikioni, unahisi kama ni mtu anazungumza na wewe masikioni au anakunongoneza, basi jua huyo una jini ambaye yuko mwilini mwako. Pia kupoteza hela mara kwa mara, unaweza kuwa unapoteza hela zako mara kwa mara kwa njia ya kutatanisha, yani ukaweka hela ukapoteza bila kujua umepoteza potezaje, basi jua hizo dalili za kuwa na majini. Matatizo kwa kina mama, matatizo ya hedhi, mara kufungika au kutoka kwa wingi au kukosa kabisa. Unaweza ukawa ikifika wakati wako wa hedhi haionekani, mara inapotea, mara inarudi, basi jua wewe dalili ya majini au mizimu. Pia kushituka shituka, unaweza ukawa unakaa sehemu ukawa unashituka shituka kama mtu anakushtua wakati wa usiku au wakati wowote ule. Pia kuwa na wasiwasi muda wote, unaweza ukakaa sehemu ukawa na muoga, unakuwa na wasiwasi. Pia kuhisi kichefuchefu unapomaliza tendo la ndoa, unakuwa na kichefuchefu wakati umemaliza tendo la ndoa, basi jua wewe una jini. Au kuhisi manukato, unaweza ukakaa sehemu unahisi manukato au harufu mbaya, basi jua wewe una majini. Kukosa hamu ya kula, wakati mwingine kubagua chakula, pia unaweza kuwa unabagua chakula au kukosa hamu ya kula chakula. Pia mimba kupoteza tumboni, unaweza kuwa unapata mimba inatoka. Pia kuhisi watu wanakusemesha ila hauwaoni, unaweza ukawa upo unahisi watu wanakusemesha lakini hauwaoni, basi jua hilo ni dalili ya mtu mwenye majini. Pia kifafa, kuna vifafa vya kawaida na kuna vifafa vya majini au vifafa vya kulogwa. Pia kuna vifafa vinavyosababishwa na jini maiti, basi jua hizo ni dalili za mtu mwenye majini. Pia unaweza ukajua dalili hizi kwa kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo na kifua kuwa kibana mara kwa mara. Unaweza ukawa unakuta kifua kinakubana mara kwa mara, basi jua wewe una tatizo la majini. Pia kuumwa tumbo chini ya kitovu, moyo kwenda mbio na kushituka shituka, mwili kuwa na ganzi, maumivu makali na kizunguzungu, basi jua wewe una tatizo la majini. Kuumwa tumbo sana kwa kina mama au kupata damu kidogo, basi hizo ni dalili za mtu mwenye majini. Hapo nadhani umenielewa ndugu yangu au msikilizaji. Basi endelea kusubscribe hapo upate habari nyingi au upate masomo mengi yahusiana na tiba. Basi endelea kushare ili na wenzako wafaidike na huduma hii. Basi unaweza ukanipata katika namba zangu za simu 0745382890, 0745382890, au unaweza ukaingia plus ya alama ya kujumlisha WhatsApp alama ya kujumlisha 255 745 382890. Hizo ni namba zangu za WhatsApp. Au plus unaweza ukarudia tena, andika plus 255 745 382890. Hizo zangu za WhatsApp, au katika Facebook Dr. Sharifu Sharifu, utanipata mambo yangu na mambo mengi. Ishara, Mwenyezi Mungu awabariki. Kama una shida yoyote, unasumbuliwa na majini, matatizo mbalimbali, basi nipigie namba zangu za simu na utapata msaada zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki wa bila tawfik.